Iddy Salum Kidedea, habari?
Safi, mambo.
Uko vizuri?
Tuko vizuri.
Mashallah. Hivi kwa Kiarabu tukitaka kusema neno tabasamu lako zuri, tunasemaje?
Tabasamu lako zuri kwa Kiarabu. Kuna misamiati mingi sana.
Huo wote ule ambao unafanana na hilo neno kwamba una tabasamu zuri.
Yaani اليوم انت شكلك جميلة جدا.
Yaani elium enti shehe.
اليوم انت شكيلة، yani shakle binti bitakente, yani اليوم جدا جميلة yani.
Asante bana, kama unataka kujua Kiarabu usisite kupita karibu ama kukaa karibu na Iddy Salum Kidedea. Mara baada ya hapo tuongelee mchezo wa KMC dhidi ya Mbeya City leo hii. Tumeshuhudia goli 1-1 kwa maana ya sare. KMC wakianza lakini baadaye Mbeya City akija kusawazisha. Mchezo uliutazama kwa namna gani?
Mchezo ulikuwa 50-50. Kipindi cha kwanza tuliona KMC walikuwa kama wamedominate hivi dakika zile 30 za mwanzo. Wamepata bao kupitia kwa Ibrahim Ame. Tumeona ni mchezo ambao kidogo ulikuwa kama una zile fatigue kwa timu zote mbili. Mbeya City wametoka kwenye mechi kubwa sana juzi dhidi ya Wananchi. Tumeona kipindi cha kwanza walikuwa kama wana, yani unaona timu inaenda lakini kama haiendi. KMC walidominate kwa dakika zote 45. Kipindi cha pili tunaona ni Mbeya City ambao tumewazoea kuwaona wanafanya comeback kipindi cha pili. Na hayo niliyatarajia. Tumeona jinsi ambavyo wametulia, lakini hata kile kipindi cha kwanza wakati wanafunga Richardson Ng'ondia, unaona ni process zile ambazo kwa wamefanya Sabilo, Tarik Seif Kiakala pamoja na Richardson Ng'ondia walikuwa wametulia kuweza kusawazisha ile bao. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa wazi, lakini pia ulikuwa 50 kwa 50 kwa pande zote mbili.
Sawa, moja ya vitu ambavyo tunavishuhudia ni vita ya nafasi tatu pale juu. Leo hii tunaweza tukashuhudia Azam iko pale, lakini baada ya masaa fulani Young Africans anakaa pale, Simba pia naye akiwa anakuja katika hiyo nafasi. Utofauti wa kulinganisha ligi iliyopita na msimu huu, lakini pia ukizingatia raundi ya kwanza ya michezo ile 15, zipo timu ambazo tayari imekwisha kuifikia. Tutarajie pia nini katika ile raundi ya pili, kwa maana ile duru la pili la kumaliza msimu?
Mimi nafikiri ligi hapa ilipofikia ndio tunaona ile ladha yenyewe ya NBC Premier League. Sio peke yake Simba, Yanga, lakini pia tumeona Azam wanakuja katika ile vita kuwania ubingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo ladha inaongezeka kwa sababu tumeshaona ule wingi wa timu ambao unataka kusimama pale juu, na sio tu kukaa pale juu, lakini malengo ama target kubwa ni kuchukua ubingwa. Tumeona Azam FC, Simba, lakini pia tumeona hata hizi mid team ambazo zinakuja, tunaizungumzia Namungo, Mbeya City, tunawazungumzia labda pengine unaweza kusema hata Mtibwa, of course, Kagera Sugar wameki wanakuja. Kwa hiyo hii peke yake inakuonyesha kwamba ni ligi ambayo itakuwa bora sana msimu huu wa mwaka 2022-2023. Kwa hiyo matarajio makubwa ni kuona kwamba raundi ya pili, kabla hii raundi ya kwanza haijaisha, tumeona bato kubwa sana. Jana Coastal wamepoteza nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma ukiangalia katika msimamo, katika zile timu tatu ambazo ziko chini, Dodoma ni mojawapo, lakini mwisho wa siku wanapata matokeo ugenini. Rejea katika mchezo dhidi ya Yanga na IHefu. IHefu walikuwa wanacheza wakiwa na alama 8 tu, wameshinda michezo miwili tu, wamecheza na Yanga nyumbani, wamepata matokeo. Kwa hiyo hapo wanapata uhalisia ligi ipo katika kiwango gani cha ubora msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema matarajio ni makubwa kwa ligi yetu kuweza kuendelea kuwa bora, lakini pia timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC sio kwamba zinapoteza hazina ubora. Wakati mwingine tunasema ni upepo ambao unapita, lakini yote kwa yote kwamba ligi nzuri na tutarajie bato kubwa sana raundi ya pili.
Kwa raundi hizi ambazo tumeshuhudia, umepata bahati ya kutangaza baadhi ya mechi. Tukumbushe, nakumbuka katika misemo ambayo aliwahi kuisema ni ile umeloa, ambayo Mbeya City leo imepata sare dhidi ya KMC. Tupitishe kidogo mwili ambapo ulikuwa unasema umeloa, kama unakumbuka baadhi ya maneno.
Nakumbuka kwa sababu ilikuwa ni Mbeya City wanacheza na Yanga. Fiston Kalala Mayele anafunga bao la pili. Nilikosa maneno mengine ya kusema tu kwa sababu niliona vijana Mbeya City walikuwa wanajitutumua, lakini mwisho wa siku hawakuwa na bahati. Kwa hiyo wakati Mayele anafunga goli la pili, nikasema Mbeya City wanaloa tena. Nikamalizia tena Mbeya City wameloa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa, ukiachana na hilo, unaweza ukanitajia pia angalau list ya magoli matatu ambayo unasema haya magoli matatu niliyatangaza lakini yalifungwa kwa ubora mkubwa sana
Katika mechi zipi?
katika huu mzunguko, katika hizi mechi 15 za duru la kwanza ambazo tumeshuhudia mpaka hivi sasa.
Nimetangaza mechi nyingi kipindi duru la mechi zote. Nimetangaza mechi ya Simba na Singida, nikatangaza vile vile Mbeya City wanacheza pale Sokoine. Nachelea kusema goli la Mayele dhidi ya Mbeya City, lakini pia goli la Rafael Boko, John Raphael Bocco wakati anafunga hat-trick katika magoli mawili ambayo amefunga Boko pamoja na moja ambalo amefunga Shomari Kapombe.
Kwangu mimi ilikuwa ni magoli mazuri sana.
Hayo ndio ambayo mpaka sasa hivi unayakumbuka sana.
Nakumbuka sana. Ilikuwa magoli mazuri na mimi mwenyewe nilikuwa na sherehesha vizuri, yani ya Mayele pamoja na Boko mawili na Shomari Kapombe.
Sawa, weekend hii mwishoni mwa juma hili tutashuhudia michezo ya ligi, Young Africans akimkaribisha Tanzania Prison, lakini pia Simba akisafiri kumfuata Coastal Union. Tuanze na huu wa Jumamosi ambao Simba atamfuata Coastal Union. Unadhani pia utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu katika michezo miwili. Coastal Union wamepoteza. Wamepoteza na Azam FC, lakini pia wamepoteza nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Wanakwenda kucheza na Simba, Simba ambayo tayari ilishapoteza alama huko nyuma. Wamepata matokeo katika michezo miwili, alama 4, wanakwenda kucheza na Coastal Union. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo zinakwenda kukutana zikiwa na matokeo tofauti. Mechi itakuwa ngumu sana. Simba wanacheza away, Coastal wanacheza nyumbani. Sidhani kama Coast watakubali kupoteza mechi ya pili katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini pia Simba katika bato ya ubingwa sidhani tena kama watataka kujikwaa, kwa sababu timu ambayo iko pale juu ni wananchi Yanga. Wamepunguza lile gap mara baada ya Yanga kupoteza dhidi ya IHEF. Kwa hiyo ni wazi kwamba Simba hawatataka tena kupoteza mchezo. Kwa hiyo scenario ya picha hii unaiona kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi ambayo itakuwa haitabiriki. Kwa hiyo tunaona Coast ambayo siku zote ikicheza na Simba na Yanga na Azam FC, zile nyasi ndio huwa zinaumia, lakini mwisho yote dakika 90 ndio wanatoa matokeo.
Zitaenda kuamua.
Zinaenda kuamua.
Ala, tupitishe pia kwenye mchezo wa Young Africans na Tanzania Prison.
Young Africans na Tanzania Prisons, hii IHEF kama tunasema amefagia njia. Yaani ameonyesha watu njia jinsi gani ya kupita wanapocheza na Yanga. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu. Patrick Odhiambo hana matokeo mazuri sana katika hizi mechi 4-5 ambazo amecheza Tanzania Prisons. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Prisons wenyewe wanahitaji kupata matokeo zaidi kutoka kule ambako wapo hivi sasa. Lakini Yanga chini ya Nabi sidhani kama watakubali tena kupoteza alama. Wameziacha tatu Baruku, sidhani katika huu mchezo ambao wanacheza na Tanzania Prisons watakubali tena kupoteza mchezo. Kwa hiyo yote kwa yote mchezo utakuwa ni mgumu, lakini huwezi ukasema kwamba Prisons ndio wanaweza kuchukua alama tatu ama Yanga. Yote kwa tusubiri dakika 90 za mchezo huu.
Asante.
Shukrani sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.